Wote chini. Wote chini. Wote chini, shuka gari. Dereva shuka chini, shuka chini. Shuka chini. Dereva shuka chini, shuka chini. Shuka chini. Wote chini ulinzi. Wote chini ulinzi. Chini ulinzi wote. Haya, mwenye simu nani? Mwenye simu nani? Leta simu.
Hapa.
Leta simu.
Hapa simu. Leta simu. Njoo hapa simu.
Leta simu nyingine hiyo. Leta simu nyingine. Toa simu wewe. Na yoyote atainua bongo wake hapa, nitaulalua sasa hivi, sawa? Umeelewa? Yoyote atainua kichwa chake hapa halali yangu. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini wewe. Kaa chini. Toa.
Ngoja.
Toa. Toa.
Chukua na hiyo.
Toa. Toa. Chini wote, tulia. Tulia. Chini wewe. Leta simu, toa wewe.
Nyanyuka ucheki usalama.
Nimeamua kuitisha kikao cha dharura kwa sababu ya uhalifu unaoendelea kutokea kijijini hapa. Nadhani kijiji hiki cha Kazuramimba kimegubikwa sana na ujambazi uliokithiri. Hatujaweza kutambua ni nani au ni watu gani wanaoshiriki uhalifu huo. Sidhani kama nyie wote hapa mlioitishwa hapa na kuweza kuwasili hapa kwamba hamwezi kulisikia hili hata mitaani au dodoso hamlisikii. Kama ni vumi zimevuma kwa muda mrefu na nimeweza kupokea malalamiko ya wananchi kwa muda mrefu. Nimelifumbia macho sana, lakini nimeamua kuwa muwazi kwa sababu nimeletwa hapa kwa niaba ya kusaidia wananchi, na sidhani kama nitakuwa tayari kutokupokea malalamiko wala kuyafanyia kazi. Lengo kuu hasa la kuweza kuyaitisha wajumbe wa kata hii ya Kazuramimba ni hili: ninahitaji tusaidiane kwa hali na mali. Mimi peke yangu siwezi. Nadhani tunaelewana.
Ndio.
Hakuna anayeweza bila kuwezeshwa. Nahitaji tuweke ulinzi shirikishi kwa niaba ya kuweza kuwasaidia askari wetu mgambo wa hapa, kwa niaba ya kuweka doria ya usiku kuweza kuwatafuta wahalifu. Ni nani ambaye hayupo tayari na hili? Nyie wote mpo tayari. Lengo kuu ni hili: endapo atakamatwa mhalifu, ninaomba afikishwe katika ofisi husika. Nadhani wenye viti wa mtaa wameshindwa. Inatakiwa hii ingie katika utendaji wa kata na kisha ichukuliwe maamuzi ya kupelekwa sehemu husika. Sitakuwa tayari kulifumbia macho kwa sababu ni mengi maovu yalishatendeka na watu wameshapoteza maisha. Wengi wameibiwa kuku, mbuzi, kondoo, baskeri. Wengine wananyongwa bila sababu. Sidhani kama nyie ndugu yenu akiweza kunyongwa bila sababu mnaweza mkalifumbia macho hili. Na mimi sipo tayari kuendelea kuona uhalifu ukitendeka hapa. Ndio maana nimechukua maamuzi kwamba kila mwanaume aliyefika hapa, ambaye hakufika aweze kupelekewa taarifa. Ambaye hayuko tayari kulifuata hili, tunaomba atoe mchango wa shilingi 10,000. Atafute mlinzi shirikishi atakayekuwa amemteua yeye, atakayekuwa anamlipa hiyo shilingi 10,000. Na yeyote atakayekubaliana na maamuzi haya, ninaomba atafute tochi, atafute jacket. Ulinzi unaanza saa 2 ya usiku mpaka asubuhi, kila mtaa katika kata yetu hii ya Kazuramimba. Nadhani sipo tayari kuendelea kupoteza muda, nipo kikazi zaidi sasa. Ninawashukuru kwa kuwa mmeweza kuitika wito, na ninaomba tuweze kuifanya kazi hii kwa moyo, kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Huwezi kujua kwamba leo liko kwangu au kesho liko kwa mwenzangu. Huenda na mimi nawindwa na wahalifu hao. Nadhani haya yanatosha. Sijui nyie mnasemaje. Naomba nikaribishe maoni kwa watu wawili au watatu niweze kufunga kikao. Unasemaje ba?
Hapo kwa kweli ni jambo jema, na tunataka hili lisirudi nyuma, liwe na ukazi kuendelea, ili tuweze kuokoa, tuweze kuokolewa katika maisha yetu kwa ulinzi shirikishi. Asante.
Upo tayari mzee huko?
Mimi nina sapoti hayo uliyoyasema kwa sababu kwanza umeyaona mapema kabla watu hawajaharibikiwa, na sisi tunaungana na wewe kufanya hiyo shughuli ili tuokoe maisha ya wananchi wa hapa.
Sawa kabisa. Wajumbe huko?
Mimi kwanza nimefurahi sana, tena nimefurahi sana kwa sababu huko nje kote watu wote wanaongea kuhusu uongozi, na nafikiria ni muda sawa kufanya kitu ili watu wa kijiji hiki cha Kazuramimba wajue kwamba wamepata viongozi wako serikalini wanaofanya vitu vizuri. Nafikiria ni jambo zuri na mpange mbinu madhubuti za kudhibiti huu uhalifu unaendelea kutokea. Nafikiria wananchi wote wa Kazuramimba watafurahia kuhusu hiyo.
Mmemwelewa Bubu?
Nasema hivi kwa yote atakayesubutu kukiuka anyongwe yani. Ndio hivyo.
Bubu yuko sahihi. Yuko sahihi, analoliongea ni kweli, lakini sheria inatubana. Hakuna ruhusa ya mtu kukamatwa na kunyongwa. Atakayekamatwa yeyote aletwe sehemu husika na kisha atapelekwa kwenye uongozi wa kata, na kata itachukua maamuzi ya kumpeleka sehemu husika. Nadhani tumeelewana. Watapita vijana jioni upande wa maaskari mgambo, watatangazia kijiji kizima kwamba ulinzi huo unaanza leo usiku saa 2. Atakayekiuka sheria itachukua mkondo wake. Kiongozi atakuwa wa msafara huu atakuwa ni askari wetu mgambo mkuu Kamkuki. Haya yote yanaratibiwa na mratibu hapa. Mjumbe anaratibu kwenye kitabu, msidhani kwamba tunafanya mambo ya mizaha. Atakayekiuka sipo tayari kulifumbia macho. Nadhani tumemaliza.
Musa, tuwai, tuwai. Musa, sikia. Unahitajika ofisi ya mwenyekiti wa kijiji haraka iwezekanavyo.
Asa nimefanya nini?
Kusanya kila kitu chako, acha makuhoji masuala ya kijiji. Twende mara moja.
Hey Musa, wai. Fanya haraka basi. Mbona siwaelewi mimi?
Mussa wahi. Unahitajika mara moja kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji haraka iwezekanavyo.
Samahani sana Musa, samahani sana.
Brother Musa. Brother Musa.
Samahani, tulikuwa tunakutania mara moja.
Kumbe unavua brother.
Sasa wewe endelea endelea bana.
Haya baba, Brother Musa. Kweli bana.
Hapo panapatikana samaki wengi hapa.
Hapo wazuri kweli.
Ujinga na upuzi kama huo sitaki kuzisikia. Na kuagiza kazi, unaleta upumbavu kama huu. Tuko polini hapa tunakusubiria wewe.
Ni kweli bosi. Sehemu husika mapolisi walikuwa wametanda. Na ndio maana mimi niko hapa.
Polisi.
Ndio bosi.
Polisi.
Ndio bosi.
Shot. Kwenda pale. Pumbavu kama huu sipendi kuona tena. Nikikuagizeni kazi, fanyeni kazi ipasavyo. Ndio bosi. Pasua kila kichwa cha kila mmoja. Kama kutatokea uzembe kama huu. Toa takataka hii.
Hawa wajinga waiti wataingia na nini kiadamu na hawa.
Oi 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 oi. Eh bwana, niambie, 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 niambie.
Ah, vipi mane? Shwari kamanda.
Kamanda tosha.
Mane bomba.
Naona mko na watu wazuri nyinyi kando pale.
Mane. Leta mchongo mwanangu.
Kwa shwari.
Bomba.
Fresh kabisa.
Mbona mmeadimika kama mlango wa pikipiki rafiki yangu?
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, haki ya Mungu naye anapendeza.
Niambie shemu yake la upe.
Unajua nini?
Yes.
Haina haja ya kupoteza muda jamaa.
Sawa kabisa.
Sawa, mshikaji Tasha nitwangia simu.
Au vipi?
Kwa hapa ni mwendo wa kula bata.
Kwa mchongo uko fresh.
Kama kawaida.
Ah bwana. Ah, siamini.
Kama vipi? Tunaliamsha.
Twende Au vipi?
Kwenda kula bata huko. Let's go.
Jamani.
Twende bana.
Mna mambo nyie, mna mambo nyie.
Haina kulemba mwanangu. Yaani kama vile unaingia kufumania kumbe kuna issue fulani bana vipi?
Ah, wasoma.
Ladies, naomba mtupishe kidogo, sawa? Baby.
Toka.
Ah, sasa tunaenda wapi?
Peleka watu wako huko.
Kaeni pale, tawasikiza mnadumu, sawa?
Toka nenda.
Sawa. No, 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 naomba unielewe.
Acha kuzingua basi, ondoka naye.
Huyu ni bosi wangu, haina shida bosi. Huyu ni bosi wangu, sawa? Please.
Basi usichelewe.
Nitawasikiliza, sawa?
Kwani vipi?
Pisha hapa. Oh, kama vipi sema naye.
Sawa.
Basi usichelewe.
Ita, si ndio? Najua siku kibao tumepotezana. Na ni kweli nimeondoka, nimepiga kazi mimi na wana wengine. Nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Najua nilikuwa wapi. Niliwaga tu naenda Burundi, si ndio eh? Nimepiga kazi na nyie, lakini mlikuwa muonekani, nikaamua kutema. Nikaondoka na Valori na wana wengine. Sawa.
Ndio.
Lakini kilichotokea ndo hiki kimenifanya niwaite. Sawa.
Ndio.
Tulienda tuko wanne, lakini nimerudi mimi tu.
Cheza. Embu ongea.
Sikiza Sefu, Simba na Lasi,
Naam.
jamaa mbele yangu, mbele yangu, mbele yangu. Ah, shit, pigwa vyuma. Ah. Nimerudi peke yangu, wamepigwa vyuma mbele yangu.
Usitaki kuzingua. Haya masuala sio kuzungumza mbele za watu. Unasikia vizuri? Hebu please cool down. Angalia tuko wapi hapa Mussa?
Unanizingua Sefu.
Unaongea vitu gani sasa? Please.
Na uchungu sana, sikiliza.
Mimi naona kama tuzingua Mussa.
Nina uchungu sana. Sefu.
Cool down Mussa.
Simba.
Usimwage mchele penye kuku wengi bwana.
Toka! Okay, sikiliza. Iko hivi. Nimetaka niwaite ili muelewe Mussa Chessa ninahitaji nini. Kwangu mimi sihitaji tena.
Unasemaje?
Hivyo nilivyosema. Na nahitaji muondoke, mnaona kama mnanichanganya. Toka. Nawachukia sasa hivi, sitaki kuwaoneni.
Kiongozi. Huyu jamaa anahisi kama kashatugeuka. Unasikia?
Sitaki kuwaona, toka.
Sawa, tunatoka lakini huyu bwana ameshatugeuka.
Toka mara moja. Toka. Toka Simba. Nimewatuma kazi sana, mmepiga kazi sana na mimi, tumeshirikiana sana. Lakini nasema sitaji tena kuwaoneni, ondokeni. Mimi sitaki, nafanya muziki. Na msiniulize kwa nini.
Huyu jamaa kachemka.
Yes, shit. Mimi nimechemka. Ninawachukia na ninakuchukia, la sitoka. Kwenda, sitaki kuona mtu.
Huyu jamaa atakuwa kapata kundi lingine bwana.
Whatever the case, sihitaji na sihitaji kuwaoneni. Toa simu lako hilo. Sitaki kuona.
Ndio mzee Degedu, nimekuja hapa.
Sawa.
Lakini leo nimekuja kivingine kabisa.
Sawa.
Na najua umekuwa unanisaidia mambo mengi sana sana.
Ndio, ndio.
Lakini leo naomba nikwambie kitu kimoja. Pamoja na mambo mengi ambayo umekuwa ukinisaidia, pia na kipaji cha kuimba.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kwako unisaidie ili kusudi niweze kupata mtu yeyote yule wa kuweza kunisaidia, kunisapoti katika shughuli ambayo ninayoanza ya muziki.
Sawa.
Ndio.
Sasa Mussa, nachokwambia sasa hivi katafuta hilo jina nalokuambia.
Ndio. Ndio.
Ubini jina lake na ubini wake, nitafanikisha mambo yako.
Ina maana mtu yeyote yule, hata kwenye magazeti, kwenye vibao.
Ndio, kokote kule unapojua wewe. Sasa leta.
Sawa. Nitaleta, nitajitahidi sana.
Ndio.
Sawa.
Haraka.
Nitaleta.
Leo leo ifikapo jioni umeshafika hapa.
Hata kama mtu yuko mbali popote pale ninamfahamu jina, nilete.
Maarufu yoyote bosi.
Sawa.
Mlete hapa.
Sawa.
Jina lake na ubini wake. Ili mradi leo leo ufanikishe ulete hapa.
Sawa.
Mussa.
Sawa.
Vipi wewe Mussa?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Haya. Fanya haraka, ondoka.
Asante.
Kimbia kalete hilo jina.
Asante sana.
Turekebishe Mussa.
Nimefika.
Mussa, Mussa. Mussa.
Naam.
Nipe hilo jina uliolileta hapa. Nipe hilo jina lako hilo.
Ndio nimeleta.
Hilo jina uliolileta nilokutuma. Nikurekebishie.
Ili hapa.
Hacha bana. Musiribi musiriba.
Musereba, muserebi, musereba, muserebi, musereba, muserebi, musereba, mwaye, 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 museribi, musereba, museribi, musereba, museribi, musereba, museribi, musereba, mwaye, mwaye, mwaye. Ay, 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 ay. Ay, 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 museribi, musereba, museribi, musereba,
Mussa, ngoja uone.
Jina lake ndio hilo hilo.
Ndio ili hapa utaona. Namleta umuone ni yeye sio yeye. Sawa Mussa. Mussa
museribi, musereba, nipe, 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 museribi, musereba, museribi, musereba, museribi, musereba, Mussa, njoo uone, njoo uone.
umeona? Sio huyu, inuka. Sio huyu. Musaribi musereba, musaribi musereba, musaribi. Huyu ndio anatakiwa mzamene. Huyu ni ndio kibonge.
Ndio.
Ana kila kitu.
Ndio.
Ana nguvu mjini.
Ndio.
Huyu atakutoa. Huyu ndio mng'ang'anie.
Asante sana.
Nitakurekebishia Mussa.
Asante sana. Asante.
Sawa.
Ndio.
Na nakupa nakwambia baada ya siku hizo 4 atakufikisha mbali Mussa, kwa sababu ya Kamsera.
4. Ndio.
Popote pale Kamsera na uweza. Umemuona?
Ndio.
Musaribi musereba, musaribi musereba, musaribi musereba, musilima yo.
Ha, ha, ha.
Sasa Mussa, huyo ndo atakusaidia. Umeona? Huyo Babu Tale ndiyo atakaye kusaidia. Huyo ndo mng'ang'anie, nitakurekebishia Mussa. Si unaniamini? Kekedo. Huyo tunampa kitu. Sasa nikikupa uondoke, usiangalie nyuma. Sawa? Nitafanya mimi, utaona mambo yanakuwa sawa baada ya siku 4 tu. Hiyo nakuambia, baada ya siku ngapi?
Siku 4.
Usifanye mchezo. Ukifanya mchezo yataharibika.
Ndio.
Mussa, utaniaibisha na mimi.
Ndio.
Nakuamini.
Niko tayari mganga, na nitafanya vile ulivyoniagiza.
Yeah.
Museribi, musereba.
Ondoka.
Museribi museribi.
Hivyo basi mwanangu, fanya faster bwana, mimi nakusubiria wewe nini kama nilivyozungumza naye toka hapo awali. Utaona gari fulani hivi Nadia nzuri nzuri nimeipaki hapa sehemu moja nyeupe inang'aa. Ah, yeah, sawa poa. Nimevaa beli ya njano. Haina noma na sneakers za blue. Poa poa babu.
Mzee. Mzee, samani.
Samahani nakoje?
Salama. Sijui wewe ndio ulikuwa unanipigia simu tulikuwa tunaongea.
Mussa Chessa.
Ndio mimi Mussa Chessa.
Bana poa mwanangu, tumeongea vizuri sana nikawa nakusikilizia nini fresh bwana, ndo mimi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo unaona tushaongea mengi kwenye simu, kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba haina haja. Mimi sasa hivi tutakuwa pamoja. Nimependa ni kujitolea kwako kwa sababu uko tofauti sana na wasanii wengine. Mtu anakaa ndani kama friji anafikiria promoter atatoka mjini aje huku kuja kumsaidia.
Sawa.
Mimi siwezi kujua kwamba huku polini kuna msanii anaimba babu.
Nashukuru sana.
Ushaelewa bwana? Kwa hiyo kitendo cha kujipendekeza kwangu kunipigia simu, unaambiwa sanaa shobo.
Ndio. Ndio.
Ushaelewa, wasanii wengi hawajui kwamba sanaa lazima ushobokee watu ndo utoke.
Sawa sawa.
Wewe unaimba uko sawa.
Blaza, mimi naimba sana.
Mbona uwe ndani yani appearance yako na mziki baba, mbona unaonekana kama fundi landa, fundi wa mbao?
Mimi Kazuramimba hapa nafunika kiukweli, naimba sana.
Hebu imba kidogo nikusikie.
Naimba sana blaza.
Hebu imba kidogo nikusikie.
Ngoja nikupe tu kipande kidogo. Iko hivi. Na kilikosa baby nilokufanyia, kwako natubu mami siwezi rudia, kutenda kosa sio kosa kurudia, rudi mpenzi home tunze familia.
Mwanangu wewe unaimba.
Mimi naweza blaza.
Mwanangu wewe noma, wewe unaimba. Na tena mimi nataka nikuhakikishie kwamba mimi hapa ndio yule meneja wa Babu Sale.
Naweza kabisa.
Ushaelewa bwana? Ndio mimi hapa naitwa Babu Sale kukuhakikishia kwamba wewe unaimba.
Sawa sawa.
Wewe unajua unaimba kuliko hata yule mtoto nani yule? Unaimba. Mimi nakwambia.
Nashukuru sana, nashukuru.
Watoto wote mimi nawakalisha na kuinua wewe. Kiukweli baba, wewe unaimba unamshinda mpaka yule.
Naweza. Ah.
Mimi nakwambia wewe unaimba.
Yule nani?
Unaimba wewe unaimba. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba nataka nibadilishe maisha yako. Ushaelewa bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Naweza nikasema cha kwamba wewe umeokota dodo chini ya mwarobaini na kutoa huku Kigoma na kupeleka Dar es Salaam sehemu moja inaitwa Oyster Bay, Masaki, Sinza. Pale ndo unakutana na wasanii wenzako. Ushaelewa bwana?
Nashukuru sana.
Mimi ndo Babu Sale, ndo mimi hapa. Ukisikia Babu Sale, Babu Sale ndo mimi hapa.
Ah, sawa sawa.
Nadhamini watoto wote wanaoteta jeuri ni mimi ndo baba yao.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo umepata bahati kubwa sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kitu cha msingi ndio sasa hivi kujiandaa kutoka katika maisha uliokuwa nayo kwenda katika maisha mengine.
Ndio. Ndio.
Ushafahamu bwana?
Ndio.
Labda niseme kwamba nikuachie pesa kidogo kwa sababu muda nao unanitupa mkono. Shika hii pesa hii. Hebu shika hii. Hiyo ni kwa ajili ya maandalizi tu madogo madogo ya nini, mambo ya simu yako sio umejiunga na mambo ya nini haya ya simu pesa sio nini?
Ni M-Pesa, M-Pesa.
Nitakutumia mtonyo katika simu, utaingia unachukua pipa unakuja zako Bongo. Alafu nina mchakato wa kukuchukua kukupeleka Nigeria kwenda kupiga video na Godfather. Na tukifanikiwa hilo, kwa maelezo uliyoniambia na kwa sauti yako jinsi nilivyozisikia, nataka nikuchukue nikakupe collab moja wimbe na ule mtoto wimbe ayayayaya iye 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 anaitwa Yaya.
Ndio. Wewe mwenyewe unaimba lakini.
Mimi baba naimba kuliko Rose Muhando. Naimba sana. Ushaelewa mwanangu?
Da, ni nauli basi.
Ingia kwa ni nauli hiyo nakutumia ndugu yangu. Pita kule, pita kule, pita kule. Pita huko kwanza tuongelee vizuri.
Karibu kijana,
Asante sana.
na nimetambua kimechokuleta hapa
Ndio.
na nimekiona.
Ndio mama.
Utaweza?
Mimi niko tayari. Ndio maana nimekuja mama.
Inatakiwa utoe kafara mtoto wako wa kwanza.
Mimi kwa hilo siwezi.
Kama ni hivyo, hakuna mafanikio,
Kwa hilo naomba siwezi. Lakini mimi naomba kama kuna swala lingine
hakuna njia yoyote.
Naomba unibadilishie.
Tofauti na kijana wako wa kwanza. Hakuna njia yoyote.
Basi nimekubali.
Aha. Hapo tumesikilizana, tumeelewana. Sikiliza kijana. Kina Defa walipita hapa. Sijui kina nani huko Kongo walipita hapa. Paka kina Jacob Matson wa Ulaya walipita hapa. Kufanikiwa mafanikio yao. Sio wewe wa kwanza na utafanikiwa. Utafanikiwa.
Asante sana.
Kasimu wa Dar es Salaam. Kasimu wa Tabora. Usishindwe. Weka manuizi hapo. Kijana, ni kweli. Umemuona? Unamuona mwanao, unamuona wa kwanza? Nimekubali, nimekubali masharti.
Ndio.
Sawa kabisa. Hamendore, ha, hamendore, ha, hamendore, ha, aremeye ngahwe. Yani amekubali. Nicheze asikie, ha, nicheze aone, ha, nicheze aone, ha. Sawa kabisa. Nimemleta. Ameshatoa kafara zake, hakuna tatizo lolote. Huwa mnanisaidia na msaidie tena. Mnisaidie, mpe anachokitaka. Kwani mmemleta kijana huyu bila wasiwasi wote, msaidie chochote kile. Ndugu zangu, nafikiri mmenisikia.
Mussa, nimepata taarifa zako kwa muda mrefu sana kwamba wewe ni jambazi, umefanya kazi ya ujambazi na uwizi. Hii hali hii inakuwa ni hali ya namna gani? Yaani taarifa yako wewe nimeifuatilia sana, nimekwenda kila sehemu nikikutazama wewe, nikiangalia mienendo ya vijana na shida nao ni majambazi watupu. Haitoshi, nimekuona wewe ukiwa na sare za jeshi unapanga usiku, na malalamiko yanayoletewa hapa ni kwamba wewe unawaibia watu, unawakaba watu, unawanyang'anya watu. Ukiona simu nzuri unanyang'anya. Lawama zote zinakuja kwangu mimi, inaonekana mimi nilizaa vibaya. Yaani umeniletea sifa ambayo sio ya uhakika kwa hapa kijijini. Na kwa picha hii Imenifanya mimi niumie sana. Sasa kwa taarifa, ni afadhali wewe kukufukuza kutoka miongoni mwa watoto wangu, maana wewe ni mtoto wangu wa kwanza ambayo ilikuwa ninajua kwamba wewe ni tegemeo, lakini badala ya kuwa tegemeo wewe umekuwa ni mtu wa kunitia aibu. Kila kona nayoipita nakuta ni tatizo lako wewe mwenyewe. Mussa mtoto unamwona yule jambazi yule, ah, baba yake ndio huyu huyu. Na wengine wamethubutu kuniambia kwamba mimi nawezekana wewe unaiba kufuatana labda mimi nilikuwa na tabia ya kuiba. Kwenye ukoo wetu hakuna mtu wa jinsi hiyo. Kwa hali hiyo nakuambia, naomba kama huwezi kusikia na kuacha hii tabia, wewe ninakufuta kwenye ukoo wangu. Ni mtoto wangu wa kwanza, lakini utakuwa ni miongoni mwa watoto wangu wa kwanza, hautakuwemo wewe kwa ajili ya tabia yako ya kipumbavu. Mama Mussa, unanisikia?
Be, nakusikia.
Hali ya huyu mtoto inatatanisha sana.
Inatisha yani.
Sijui tulimwokota wapi, eh? Tulimwokota wapi? Hebu jaribu uzungumze naye nisikie, kwa sababu tabia hii naona ni tabia sio ya kawaida hii. Mtoto anakuwa lana, kusuka nywele yeye, kuvuta bangi yeye, eh? Haya, kwenye kamari wewe, pesa nimekupa pesa, umefungua vibanda, umekula hela, umepoteza, umefanyaje, kila kitu nilichojaribu kuchukua kukupa wewe, nikijua wewe ni mtoto wangu wa kwanza, unakwenda unachezea. Kibaya zaidi, eti unakuja umesuka. Huna dada zako hapa?
Sasa hapo unaniona nimesuka. Si mimi na hapa nimesuka hapa. Sijafumua.
Sasa kama umefumua, unajua haya, kama mkeo
Baba, yote hayo unasema ya nini? Kwani yote unayoyaona
nasema kwa sababu unaniudhi, unaniudhi. Rahisi. Mtu anapita na pesa yake, wewe unamkaba. Maana yake nini?
Ndio hivyo sasa.
alafu mama unakubali ndio ndio ndio
Wakikuchoma
Ndiyo, lazima nikubali, lazima nikubali.
ndio. Ah.
Kwani wanasema uongo? Wanasema matendo ambayo huyafanyi.
Sasa umeshaniona.
Sijakuona, lakini yale wanayoyasema lazima tuyakubali, maana tunakuona we mwenyewe mwenendo wako sio mzuri, eh? Halafu unakataa vitu gani? Tangia tuseme hiyo tabia umeianza bado uko mtoto mdogo sana.
muulize ile.
Baba yako amepiga amepiga, lakini mpaka jamani ikashindikana.
Haya, muulize sasa.
Halafu unakataa vitu gani?
Baba, mimi naona sasa hapa kuna vitu ambavyo vinaendelea sivielewi. Mimi ninachosema ni kitu kimoja, tusifuatiliane bwana.
Uvielewi?
Unasikia?
Kila mtu na maisha yake, sawa bwana?
Unasikia? Eti tusipati, tunakwambia sisi unatuona mafara eti.
Ah.
Sisi wazazi wako tunakwambia, lakini unatuona si fara eti. Eh? Au unataka nini? Hebu niambie.
Mama, mbona sikuelewi?
Eh?
Yaani mimi naona kama sasa haya ni maneno gani mnayoniambia?
Unaona sasa unaniambia mimi hunielewi. Ina maana hao wanayesema wanasema uongo.
Mimi nimeshaniona hata.
Wanasema uongo, mbona kila siku mimi wanakuja kunilalamikia, wananiambia kwamba wewe ni mwizi, wewe ni mvuta bangi, mara unasuka manywele, manywele yenyewe na sisi tulikuwa tunaona. Sasa unakataa vitu gani? Eh? Unataka tukufanyeje wewe?
Vijana wagungu, Mwanga,
Mimi sitaki kusikia hivyo bwana. Ah.
Nenda.
Bitale, mnaenda Burundi, mnakwenda kunyang'anya
Unaniita afu unanibana nini?
Nenda jama, nenda.
watu mali zao.
Nenda.
Umeondoka moja kwa moja, umekwenda stesheni, umefika stesheni, umevunja mabehewa ya watu, kesi kibao.
Niache bwana, kwani ushaniona?
Sasa kama hatutokuona basi dunia itakuonyesha.
Ah.
Maana unajifanya kwamba wewe unajua, lakini elewa kwamba dunia itakufundisha. Umtafute baba yako na mama yako huko huko.
Haya bwana.
Haya, nenda. Eh? Mimi mpaka nashangaa kabisa kabisa. Eh? Eh, amerudia, ndio maana tuko tunamwambia.
Mpanda. Uvinza dada. Ah. Jamani Uvinza, Uvinza, Uvinza jamani, gari inaondoka. Haina dakika mbili. Uvinza, Uvinza, Uvinza. Uvinza Mpanda. Jamani Uvinza. Ah, bro, Uvinza. Uvinza Mpanda. Twende basi.
Naweza kupata siti moja, siti moja hapo naweza kupata.
Baida. Ipo kabisa, yani ipo. Hata sema VIP ipo blaza, ndio kwenye Uvinza Mpanda. Tena kikao siti ya mbele. Basi ndio. Kaa mbele, blaza, kaa mbele. VIP. Uvinza jamani, Uvinza Mpanda. Uvinza inaondoa gari, Uvinza, Uvinza, Uvinza. Angalia mtu blaza, angalia mtu. Mamlaka Uvinza. VIP hapo VIP.
Haina shida. Au chelewe sana.
Yani dakika 0 tunaenda blaza.
Okay, sawa.
Kaa upande.
Sawa sawa.
Uvinza, Uvinza, Uvinza. Uvinza, Uvinza jamani, Uvinza. Uvinza Mpanda, Uvinza.
Panda bei gani?
Mpanda. 8,000 blaza. 8,000 kabisa. Blaza. Mbona shuka?
Haina shida.
Inaenda sasa hivi, inaenda. Mamlaka twende. Umesikia? Tunaenda. Blaza.
Angalia, lakini hatuchelewe chelewe.
Hatuchelewe blaza, pala twende.
Ah, sawa.
Eh?
Haina shida.
Blaza. Pala twende blaza, nini tena? Mbona shuka?
Tunaendelea, lakini tuwai sana, tuwai sana.
Eh. Yaani sasa hivi tunaenda sasa hivi, sasa hivi.
Sawa.
Eh, blaza. Tunaenda sasa hivi blaza, twende. Twende wapi? Uvinza Mpanda jamani, Uvinza. Uvinza Mpanda blaza. Siti hapa, siti hapa, siti hapa. Siti hapa, siti hapa. Siti hapa blaza, eh. Eh, blaza kaa hapa, blaza kaa hapa. Eh. Uvinza Mpanda jamani. Sasa tunaenda, msijali. Yaani msijali, sasa tunaenda.
Azee muda huo bwana.
Eh, blaza usijali blaza, tunaenda, tunaenda.
Eh?
Uvinza. Uvinza Mpanda twende.
Mwambie aishe gari msepe.
Ah, utoroka wewe. Jamani Uvinza.
Tunachelewa, mbona tunachelewa sana konda?
Twende. Eh. Mchelewesha bwana. Ah, usijali blaza, twende. Uvinza. Twende blaza, twende, twende. Subiri kidogo, subiri kidogo, mteja huyu. Blaza unaenda? Unaenda?
Nimewaita kwa sababu kazi mlionituma nimefanya vizuri. Wale misukule wetu wawili wamefika vizuri, lakini kuna mtu mmoja anakuwa anafuatilia fuatilia sana.
Ni nani huyo?
Anajiita Mchungaji Chessa, asikofu.
Ni mtu mdogo sana, wala hawezi kupambana na sisi. Hivyo basi lazima tuhakikishe tunampoteza.
Naam. Safi sana. Sasa kabla ya kuendelea, kuna taarifa nyingine. Mnajua kama nimeagizwa na mmeniagiza nipeleke mizigo yetu yote Kongo, lakini wakati natoka Mpanda nimepewa taarifa wanahitaji na wao tupeleke misukule tuweze kubadilishana nao. Wamewapenda sana ng'ombe wetu.
Hiyo inawezekana, lakini kabla ya yote lazima tuanzane na huyu Chessa. Huyu mchungaji lazima tumpoteze.
Safi sana.
Ndio, ni lazima wawe.
Kikubwa ninachoona, lazima kwanza tumalize huyu Chessa. Mchungaji ni nani?
Nani mchungaji? Nani mchungaji Chessa?
Hatuwezi.
Lazima tumalize.
Twende kwenye action ya kufanya hilo tendo.
Naachia moto, naachia moto, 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 fire, light, mapepo, uchawi, mizimu. I break, I break, I break, I break, I break, right now. I break demons, I break witches. The name of Jesus. I break, I break demonic, satanic, devil power, I demonic, right now. Kila magano, kila mikataba ya kipepo, ya kichawi, Bwana ukashuke moto wa Bwana ukapenye ndani ya tumbo, ndani ya kifua, sehemu yote ya mwili, moto ukapenye. I fire of Jesus, fire kwa jina la Yesu aliye hai. I break, I break, I break demonic, satanic, evil, I demonic, I demonic, I fire. The name of Jesus, receive fire light now. The name of Jesus, light now. Makaraba yata mama mama, ribo yata mama mama mama, kwa jina la Yesu aliye hai. Receive, receive, receive light now. Thank you, God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Thank you, God. I exalt you, my Father. I exalt you, my Lord. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Receive. Mussa. Mussa.
Ah.
Mussa. Mussa.
Na.
Pole. Pole. Mussa. Pole. Amka pole. Amka pole, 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 amka. Amka pole. Pole sana, pole sana. Pole sana, amka. Pole sana. Pole sana. Pole sana Mussa. Pole sana. Mungu amekuponya, usijali. Mungu amekuponya. Mungu amekufungua. Pole sana Mussa. Uko nyumbani ndo wasiwasi. Hapa uko nyumbani. Pole sana. Pokea ufahamu wako. Pokea ufahamu wako. The name of Jesus. Mussa.
Na.
Huyu nani?
Ni mke wangu.
Ya. Pole sana Mussa. Pole. Nini tena? Mussa.
Na.
Tatizo nini?
Yali ilianza kabisa.
Mussa, umemkosea sana Mungu wako Mussa. Inakubidi ubadilike na umrudie Mungu wako. Mussa. Mussa, huwezi kushindana na mimi Mussa. Huwezi kushindana na mimi Mussa. Ondoka eneo hili. Haraka Mussa.
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Ila bado lipo tumaini. Bado lipo tumaini. Biblia inasema ipo neema juu ya neema. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Uchawi, ujambazi, uzinzi, ulevi umepita. Sasa unakuwa kiumbe kipya. Amen. Unakuwa kiumbe kipya. Usijali, Mungu wetu ndiye niko ambaye niko, Alfa na Omega. Yeye akifanya anafanya. Sawa sawa. Mungu amekuponya. So, uko tayari kumpokea Kristo? Kuanza maisha mapya ndani ya Kristo? Kuziacha dhambi?
Ndio.
Thank you, thank you. Thank you God, thank you God, thank you. Okay. Basi nitakwenda kuomba nawe sala ya toba. Tufanye mahusiano kati yawe na Mungu wetu. Ili Mungu akusaidie kuanza maisha mapya. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ee Yesu, unisamehe, unirehemu, unitakase, unioshe.
Ee Yesu, unisamehe, unirehemu, unitakase, unioshe.
Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike sasa kwenye kitabu cha uzima, kuanzia sasa na hata milele.
Liandike sasa kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa na hata milele. Ee Yesu, nakukiri kwa moyo wangu na kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Yesu, nakukiri kwa moyo wangu na kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Funika macho yako, tumwombee mtumishi. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, imeandikwa ni furaha mbinguni mwenye dhambi moja atubupo. Yeah! The name of Jesus. Right now. Right now. Right now. Right now. Holy Spirit creation. The name of Jesus inside you. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Na jina nguvu ya Bwana. Na jina nguvu ya Bwana ikufungue na kutenga na kuzimu na kila mikataba ya kichawi, ngome zote, fire! The name of Jesus. Light now. Light now.
Shiver the briefly. Off. Amen.
Amen.
Asante Bwana kwa siku ya leo. Asante Bwana, asante Bwana kwa siku ya leo. Tunaalika uwepo wako mahali hapa, tunaalika nguvu zako mahali hapa. Naona watu wanakwenda kufunguliwa mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na watu leo wanakwenda kufunguliwa makaraba ya mama ribo ya tariko la masheke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Makofi kwa Yesu. Nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja. Ibada leo ni ibada ya upako sana. Ibada leo ni ibada ya upako sana. Naona watu wanakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Na wanakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Naona watu wanakwenda kumwona Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Maana imeandikwa, kila atakayemwita Bwana atakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi kwa Yesu. Yeah! Yakaraba ya tababa. Oh, raba ya ta. Sikia nikwambie kitu. Ndani ya wiki hii Mungu ametenda muujiza mkubwa sana. Nikwambie kitu. Mungu akikutaka, huyu Mungu akikuita, uwe mchawi, uwe jambazi, uwe mganga, uwe nani, utakuja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yana baba ye, yenowoza kanyana baba ye. Sikia, nikupe ushuhuda. Mungu amefanya nini wiki hii? Jambazi mmoja mchawi maarufu sana aliyekuwa anatikisa mkoa huu, vijiji hadi wilaya. Nikwambie siri, nikwambie kitu, amekutana na mwanaume. Yesu Kristo amekutana na mwanaume akasalimu amri. Yadawa, piga makofi kwa Yesu. Aya zake na vijiji vyake, amekwenda kumpokea Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi kwa Yesu. Nimesema kwa Yesu, kwa Yesu akatai mtu. Yesu akikutaka mpendwa, lazima uitike tu. Uwe jambazi, uwe mchawi, uwe mganga, lazima ufunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ya, nitakwenda kumuita, nitakwenda kumuita ili asalimie na ashuhudie yale ambayo alikuwa anayafanya, yale ambayo alikuwa anayafanya katika mkoa huu. Jambazi maarufu Mussa Chessa, karibu, karibu, karibu. Piga makofi kwa ajili yake. Yeah. One nguvu za mwanaume. Piga makofi kwa Yesu. Tupe mziki kidogo. Tupe mziki kidogo DJ. Mzee, nikafurushi.
Yako. Yeah.
Sawa, nenda nayo kule.
Yeah. Yes. Panda. Panda. Panda kwa apostle. Panda. Yeah. Sogea ngazi ya juu. Yeah. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndio kitu ambacho Mungu ametenda kazi katika wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Jambazi ambaye alikuwa ametikisa vijiji, ametikisa wilaya kwa kubomoa nyumba za watu, teka magari. Mwanaume mmoja amemvuta kwa jina la Yesu aliye hai. Sema haleluya. Oh. Yes. Yeah. Kabla sijakupaka mafuta, yeah, nitakwenda kusema kitu ili watu yeah. Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa yeye amefanya yote haya, na namshukuru Mungu kwa kuwa amenichagua na kunitoa kule nilipokuwa na kuniweka hapa nilipofika. Nimekuwa mtumwa wa shetani sana sana sana, nimezifanya kazi zake nyingi sana. Tena nilikuwa mwaminifu kweli kwa shetani. Nimefanya vitu vingi vya kutisha, nimetengeneza ajali nyingi sana, na nimefikia hatua ya kufanya mambo mengi ambayo yalikuwa ni kinyume kabisa mbele za Mungu. Lakini leo nimekuja mbele za Mungu na mbele zenu. Inawezekana yapo mengi ambayo nimeyafanya na nilikufanyieni. Nimekuja tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ameamua kuyabadilisha maisha yangu. Na katika mambo makubwa ambayo nimefanya, nilikuwa ni mmoja kati ya watu katika mkoa huu wa Kigoma nilioteuliwa na kuchaguliwa katika kikao kile cha wachawi kilichofanyika katika kijiji cha Janda. Nikateuliwa kuwa ni mmoja kati ya watu watakaokuwa wakisafirisha misukule yote ya mkoa wa Kigoma kuipeleka sehemu yote inayotakiwa kwenda. Na nimekuwa nikisafirisha misukule hiyo kuitoa Kigoma kuipeleka Mpanda na kufanya shughuli zote ambazo zilitakiwa kufanya. Lakini sio hivyo tu, mimi nimeenda kuzimu zaidi ya mara tatu. Lakini kuzimu huko nilikutana na watu wengi wa kutisha. Nilikutana na vitu vingi vya kutisha, viongozi wengi wa dini ambao wanajiita wameamini lakini hawajaamini. Na hiki tunakwambia ili kusudi ujue kabisa kwamba Mungu ndiye muweza wa yote. Nimeenda huko, malengo ya kwenda ilikuwa ni kwa ajili ya kufanikisha shughuli zangu zote zile ambazo nilikuwa nikizifanya huko. Lakini baada ya kwenda nilibadilishiwa na kuunganishwa katika nafasi ya kutengeneza ajali. Na ajali ya kwanza niloifanya, nilifanya ajali ambayo ilikuwa ni kubwa sana ya mabasi ambayo ilitokea hapo Kasangezi, na nilifanikiwa kupata watu zaidi ya 40 ambao walipoteza maisha pale. Lakini kitu kingine ambacho nimekuwa nikikifanya kimekuwa ni cha hatari sana. Tiketi ya kuweza mimi kufika kutoka hapa na kwenda kuzimu, nimeingilia kuzimu pale Kibondo, Kijiji cha Kumshindwi. Pale ndipo nimepoanza kwa mara ya kwanza kuingia kuzimu. Na niliingia Kumshindwi nikatokea hapo Mtanga. Lakini ni tiketi gani ambayo ilisababisha mimi niende kuzimu? Nilimtoa mwanangu. Nimefanya mambo mengi sana ya kutisha. Nimefanya vitu vingi sana. Lakini katika vitu vyote nilivyokuwa nikivifanya, nimekuja na mizigo hii ambayo humu kulikuwepo na vitu vingi. Kuna mafuta ya misukule, kuna vitu nilivyokuwa nikitumia kwa ajili ya kufufua maiti, kuna vitu nilivyokuwa nikivifanya kwa ajili ya kusafiria. Labda tu niviweke wazi. Hii hapa. Hii ndiyo nilikuwa nikitumia kwa ajili ya kutengenezea ajali. Lakini hii nayo ndio nilikuwa nikitumia wakati nikisafirisha misukule watu wasiweze kuiona, nikipanda nayo kwenye gari watu wasiweze kuona. Napenda kusema tu kwamba kuanzia leo nimemkataa shetani na kazi zake zote, na kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Yesu. Nasema piga makofi kwa Yesu. Simama juu. Nilikwambia huyu mwanaume ana tabia moja. Akimtaka mtu, akimpenda mtu, nakwambia hata awe kuzimuni, nakwambia hata awe chini ya miamba ambako watu hawafiki, lakini mwanaume mpendwa akimchagua mtu lazima aje tu, lazima okolewe, lazima afunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Maana imeandikwa, huyu mwanaume Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la mapepo, la majambazi, la wachawi, lazima lipigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ya. Fire! The name of Jesus.
Sikia, hatufanyi kazi ya hasara, tunafanya kazi ya faida, na faida ni hii: majambazi wanaokoka, wachawi wanafunguliwa, wazinzi wanampokea Bwana, walevi wanasalimu amri, takataka zote zitachomwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Najua hakufanya kazi hii peke yake. Najua wapo watu hapa ambao walikuwa wanafanya kazi na Mussa. Kama upo toka, kama upo toka, kama upo hapa toka, maana iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Yes, yeah. Piga makofi kwa Yesu. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Chap chap. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nisamehe dhambi zangu. Namkataa shetani. Namchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Fumba macho. Naenda kuachilia nguvu, nguvu kutoka mbinguni. Rabo yata mama mama. Rabo yata mama mama. In the name of Jesus, fire! 1, 2, 3. Yeah, fire! The name of Jesus. The name of Jesus. Lights down. The name of Jesus. Demonic spirits. Yeah, fire! The name of Jesus. Light now. Receive. Makaraba yata mama. Ribo yata yata mama. Yakorobo yata. Kwa jina la Yesu aliye hai. Stop! The name of Jesus. Light now. The name of Jesus. The name of Jesus. Yes. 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 Piga makofi kwa Yesu. Yata mama mama. Liko yata mama. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Upako. Yes. Yes. Mshike, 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 mshike. Yeah. Nguvu ya upako kwa jina la Yesu. Yeah. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Yesu. Yeah. Takwenda kuachilia nguvu ndani ya watu hawa, nguvu ya kuwasimamisha kila mapando ya kichawi na ya kishetani ambayo itaendelea kuwanyemelea na yasambaratisha kwa jina la Yesu. Shuka chini pale, shuka chini, shuka chini, shuka chini. Yes. Nakwenda kuachilia nguvu ndani yenu, nguvu ya huduma. Mungu akufanye kuwa mwinjilisti kwa jina la Yesu.
1, 2, 3. Makaraba ya mama. Makaraba ya mama. Mighty power of Jesus. Light now from within. Light now. Light now. Light now. Light now. Light now. In the name of Jesus. Yeah! Fire! In the name of Jesus. Light now. Light now. Light now. Light now. 1, 2, 3. Yeah! Fire! The name of Jesus. Unasipa mbele ya mwanaume Yesu. Unasipa. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai. 1, 2, 3. Yeah! Yeah! The name of Jesus. The name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The name of Jesus. Yeah! Yeah! Fire! The name of Jesus. Yeah, ta, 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 ta. Hey. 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 Makalaba ya mama. Likoraba ya mama. Likoraba ya mama. The name of Jesus. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tatu. Tatu. Fire! The name of Jesus. Fire! Yeah! Fire! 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 Yeah, fire! Kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Yeah! Yeah! Fire! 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 The name of Jesus. Piga makofi kwa Yesu. Wamshao. Shemasi wamshao. Inua. Inua. DJ andaa nyimbo nzuri ya kusifu. Andaa nyimbo nzuri ya kusifu. Sifa na kuabudu chapcha, tunakwenda kumsifu Bwana. Simama juu kanisa, tunakwenda kumsifu Bwana. Twende tukamsifu Bwana.